Ay, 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 ay. By the way, tangu Fred aende Tanzania, sijana Fred akitumia bunduki. Tangu Fred aende Tanzania, sijana akibeba bunduki. Yaani tu unafinywa tu kidogo, unapoteza fahamu. Kidogo. Eh? Kidogo. And let me tell you, mimi najua, by the way, according to you, wewe unaona hii mission aje yani, according to venye unaiona. How do you find it? Mimi venye naona hii mission, venye according to my view, saa hii Champe and Elvis hajakuwa sawa. Na huyu mama hajakuwa sawa. Na sasa even the driver who is taking these people in this area should be very very careful, manake atamalizwa. Kwanza asionyeshe namba ya plate gari yake, asionyeshe. Si yeye anapeleka Bravo kina Dave Coco Beach. Na wafanyakazi ambao wako pale watachukua namba plate ya hiyo gari, pige picha. Na kama Davis Bright, hiyo gari ni gari ambayo haifai kuonekana namba plate yake, because the moment itaonekana, unajua Bravo ni mtu mbaya sana. By the way, that guy, he trained a lot of goons, he trained many goons who are ready to kill. But let me tell you, finishing Bravo is very easy. Very easy. Saa hii yeye kama unataka kumaliza Bravo na stress na akufe kabisa, the moment mtapata Charles and Ibrahim, Bravo atakuwa ameisha kabisa totally. Bravo atakuwa ameisha totally. Na mahali sasa inaelekea, manake without this drive ambayo alikuwa anapeleka kina Dave Coco Beach, even the road, even hiyo njia ya kwenda huko ingekuwa ngumu. So for you people to save this mama, you must do this. Don't show any number plate ya hiyo gari. Msionyeshe number plate ya hiyo gari. Eh?
Kwanza kesho mubadilishe gari yenye ambao mnazoea, tumia ile ingine. Hiyo ni advice.
Wale hawana gari. Hawana gari.
Na wanatumia gari kivipi? Unasema wako na gari.
Oh, hiyo gari ni ya, hiyo ni kama Uber.
Oh.
So the moment mnafika pale, najua mtapata watu hapo kwa Coco Beach, unapata askari. Yule askari kwanza pita na yeye, munyonge akufe. That's the first point. Munyonge huyo askari akufe.
Na ngoja kitu ya mwisho nataka ni test niangalie kama napumua. Hii ni thermometer. Hii inapima ile nguvu pap pap.
Acha ujinga bwana. Huko.
Hii naweka hapa, hii inaingia ndani ya hiyo Bravo. Hii ndani inaingiza ndani. Na ngoja hiyo. Niingize ndani alafu nianze kama inafanya kazi.
Tulia bwana wewe. Tulia huko wewe. Ha ha. Ha ha. So, Bravo. Unajua siku yako haijafika tu na inafika. Sidhani Dave mkifanya makosa kutoka Tanzania bila kuwa huyu jamaa nyinyi wewe. Manake ukikosa kuwa Bravo na mavingumu, Champe akikuwa sawa na Elvis na huyu mama bado watawarudia huku Kenya. Na imagine sasa hii unaweza pata Bravo yuko huko Tanzania kwa mali nyingine tofauti kabisa. Because unaona sasa hii I post any video, he's not giving out any video. Sasa hii kweni makini. Huyu Jamaa unaweza pata hata amechukua watu ameua Charles na Ibrahim, amerusha kwa maji kwa sababu amejua wanatafutwa, kwa sababu he Bravo really panicked the day Champe and Elvis alipatikana. He really panicked. He really panicked. Oh, this one. Now he's now very careful and he's now attentive. The guy is very, very, very much attentive. He will not allow. He will not. He will not allow this mission to be easy. And that's why unaona Pastor Joshua anajaribu na huku mganga pia anaongeza dawa yake. Anajaribu na huku mganga anaongeza nguvu yake kwa sababu ya ile pesa alitoa. Manake yeye pia anajaribu, hataki kushindwa na anashindana na mtu ambaye amejua hawezi shindwa. So hii mission mimi naomba tu iende salama, na sisi upande yetu tunataka we win this thing. If we win, mimi nitashukuru sana. My good friends, tupatane kwa video ingine in the next few hours. Nasema tomorrow, sio sahi.